Yes, moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri basi ni nyimbo ya Da, nyimbo ambayo ameimba Alikiba pamoja na Nandy, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Da. Ni nyimbo ambayo imeweza kutikisa sana kwenye mtandao wa YouTube wake, imefuatiliwa sana, ina siku moja tu lakini imeweza kutizamwa na watu 797K. So tunaona kwamba ni watu wengi ambao wameweza kuitizama, wameipokea kwa wito mkubwa sana, na kingine imeweza kujipatia wafuasi wengi kwa sababu wasanii hawa wawili hawa ni wasanii ambao hawajai kukosea kwenye game la muziki. Yani wao ni wasanii ambao wakiachia kitu lazima kiende mjini na ni lazima watu wakipokea kwa wito mkubwa sana. Ukiangalia Official Nandy, ukimwangalia Alikiba, ni wasanii ambao wanaandika vizuri mashairi, mashairi yao huwa wanayapangilia vizuri, na ndio maana hawajai kupotea kwenye game la muziki, na ndio maana hawajai kuchuja. Yani wao wakati wote akiachia kitu lazima kipokelewe na watu wengi sana. Ni hii ni kutokana na ubunifu wao mkubwa sana ambao wanao kwenye upande wa muziki. Alikiba pamoja na Nandy ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki, na ndio maana kwenye muziki wapo tu muda wote. So Alikiba pamoja na Official Nandy wameachia ngoma yao ambayo inaenda kwa jina maarufu la Da. Katika nyimbo hii pia tunaona wahusika ambao wameweza kutumia katika nyimbo hiyo, wametumia ubunifu mkubwa sana katika nyimbo hii. Tunaona upande mmoja ambapo Nandy alikuwa amembeba Alikiba kwenye pikipiki akimwendesha katika pikipiki hiyo, lakini pia tumeona location kubwa ambayo wameweza kuitumia katika nyimbo hii. Wametumia location kubwa ya mandhari ya vijijini jijini fulani hivi. Tunaona ule uhusika jinsi ambavyo umeendelea kuwa mzuri, jinsi ambavyo wameupangilia umekuwa mzuri kiukweli, unahamasisha, unafurahisha, unatamanisha, unaangalia ni unatamani uendelee kuangalia tu. Lakini pia tunamuona Nandy jinsi ambavyo alikuwa amevaa mavazi yake katika uhusika humo, jinsi ambavyo alikuwa akimkea sana Alikiba. Tunaona ni uhusika mzuri sana ambao Official Nandy ameweza kuutumia katika nyimbo hiyo, ametumia ubunifu mkubwa sana katika nyimbo hiyo. Lakini pia tumemwona Alikiba jinsi ambavyo baada ya Nandy kumaliza kuimba, jinsi ambavyo alivyodakia Alikiba, jinsi ambavyo aliimba, sauti yake, jinsi ambavyo alikuwa akiimba, yani ukitazama ukiwa unaangalia jinsi ambavyo Alikiba alikuwa anaimba, yani unatamani uendelee kusikiliza tu, jinsi midondoko ile alivyokuwa akidondoka nayo, jinsi alivyokuwa anadondoka. Kiukweli ametumia ubunifu mkubwa sana na ameimba vizuri sana Alikiba, jinsi ambavyo alivyoitikia. Alikiba ni msanii ambaye anafanya vizuri, na ndio maana jinsi ambavyo alivyoimba, jinsi ambavyo alivyodakia baada ya Nandy kumaliza kuimba, kiukweli amedakia vizuri na ameimba vizuri. Lakini kingine pia uhusika ambao aliubeba, jinsi alivyokuwa amekaa kwenye kile kitololo ambacho ni maalum kwa ajili ya kuwabebea watu ambao wanakuwa na ulemavu wa miguu, jinsi ambavyo ameuchukulia uhusika ule Alikiba, kiukweli ameenda mle mule, yani hajakosea yani. Na Alikiba ni msanii ambaye hajawahi kukosea kwenye upande wa game la muziki, hata kwenye uhusika mbalimbali ambao huwa anauchukua huwa hajawahi kukosea. Tunaona uhusika ambao ameuchukua kwenye ukaa kwenye kile kitololi kile cha kubeba watu wenye ulemavu wa miguu, jinsi ambavyo aliuchukulia uhusika kama vile na yeye mwenyewe yupo hivyo hivyo, yani kiukweli uhusika ule hajakosea, ameenda mle mle, hajakosea hata kidogo. Kwa hiyo tunaona kwamba wasanii hawa wawili yani Nandy pamoja na Alikiba ni wasanii ambao wana ubunifu mkubwa sana kwenye upande wa game la muziki, hawajawahi kukosea. Yani Alikiba mashairi yake jinsi ambavyo huwa anayaandika, jinsi ambavyo huwa anayapangilia, hajawahi kukosea. Lakini kingine pia ukiangalia sauti yake jinsi ambavyo anaimba, yani akiwa amerekodi sauti iko vile vile yani, lakini pia kiimba live pasipo kurekodi sauti iko vile vile. Kwa ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa yani, sauti yake jinsi ambavyo anavyoimba, anavyoipangilia, ni msanii ambaye hajawahi kukosea, ana ubunifu mkubwa sana kwenye upande wa game la muziki, na ndio maana hajawahi kukosea, na ndio maana pia ana mashabiki wengi sana ambao wanazidi kumfuatilia sana kwenye kazi zake za kimuziki ambazo anaimba, jinsi ambavyo anafanya kazi zake vizuri, na ndio maana watu wengi hawajawahi kumwacha, mashabiki zake hawajawahi kumwacha, wanazidi kumkubali milele katika kazi zake za kimuziki. Lakini sasa hajawahi kuchuja kwenye muziki mpaka leo. Lakini kingine pia Nandy naye ukimwangalia jinsi ambavyo anavyoimba, jinsi ambavyo anavyoandika mashairi, anavyojua kuyapangilia, ni msanii naye ambaye hajawahi kukosea, anajua kuandika mashairi. Lakini kingine pia ana sauti nzuri ya kumshawishi mtu aweze kumsikiliza jinsi ambavyo anavyoimba, jinsi ambavyo sauti yake ilivyo, lakini jinsi pia mashairi ambavyo anajua kuyapangilia vizuri. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa na ana kipaji kikubwa sana kwenye upande wa game la muziki. Kwa hiyo tunasema kwamba ni wasanii ambao wawili wamekutana na kufanya kolabo hii.
Ambao wote ni wasanii ambao wako vizuri sana kwenye kuandika, lakini pia kwenye kuimba, lakini pia ambao wasanii wote hawa wana mashabiki wengi sana ambao wanawafuatilia sana kwenye game la muziki, na ndio maana nyimbo yao ambao inaenda kwa jina la Da imeweza kupokelewa na watu wengi sana mpaka sasa hivi, na siku moja tu, lakini imeweza kutizamwa na watu 797K ndani ya siku moja tu. Nadhani wiki ikifika itakuwaje? Unadhani kama ikiisha wiki moja tutakuwaje? Nyimbo itakuwa imetizamwa na watu wengi sana, mamia ya watu watakuwa wameshakwisha kuitizama kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wameweza kutumia. Itakuwa na mamilioni wengi sana mpaka wiki inakuja kuisha. Bwana, nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Kufanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.